Bana, niko na ndugu yangu, mimi namuita Udugu.
Udugu wetu wenyewe.
Wanaokuona mtandaoni wanakuita Dr. Kumbuka. Mimi jina la Dr. Kumbuka siliwezi, namuita Udugu.
Udugu.
Basi. Bana, leo ni siku ngumu kidogo kwa ndugu yetu Gerard Hando, hata sisi marafiki zake. Kipi ambacho ungetamani kukisema hata akiwa anaangalia hii interview anasema Kumbuka ameongea kitu?
Msiba hauzoeleki. Kiatu cha Hando hakivaliki. Mtu ambaye ulikuwa unalala naye kitanda kimoja, mtu ambaye ulikuwa anakuvumilia kwenye madhaifu yako, mtu ambaye ulikuwa umemzoea kwenye hali zote. Utajiuliza tu kwamba Gerard ana zaidi ya miaka 50 sasa hivi. Alikuwa ameshazoea kurudi nyumbani, anajua yupo mke wangu nyumbani. Akifanya chochote yupo mke wangu. Mwenyewe kwa mwiti mke wake anamuita Kiti. Ukiangalia simu ya Gerard hajamsave mke wake, amesave Kiti, sisi ambao tumekaa karibu na Gerard. Kwa hiyo kiatu chake hakivaliki kwa sababu hakuna msiba ambao unazoeleka, hususani kuondokewa na mwanamke ambaye mkeo. Simple, tuongee tu hivi hivi kwa sababu kuongea kumeumbwa kibinadamu, lakini kwa machungu aliyokuwa nayo Gerard, leo mtu huwezi kumuelewa Gerard. Na mimi namwambia Gerard Hando, msiba huu kwake sio wa leo. Msiba yani ndio kwanza unaanza. Kwa sababu kwa nini nakwambia kwanza unaanza? Leo tuna watu akiangalia pembeni anamuona Simple, anamuona Dr. Kumbuka, anamuona Shabaraka, anamuona pale watu wa CLOUDS wako pale. Lakini kesho sisi wote tutatawanyika. Atabaki yeye kama yeye na watoto. Akiwaangalia wale watoto, watoto watamuuliza, watoto wengine ufahamu hawana mama yuko wapi? Watoto watamuuliza, yani vaiko kiatu. Kuna wakati ule kitanda ambacho kwa unalala wewe na mwenzio, unaenda kukilalia wewe peke yako. Ukigeuka hivi, ulikuwa ukigeuka unamgusa mwenzio. Leo hii ukigeuka hivi hamna mtu. Ndio maana nikasema msiba uzoeleki, kiatu cha Hando hakivaliki. Kikubwa zaidi tumuombee Mungu ampe subra, Mwenyezi Mungu ampe shufaa, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, na nimpongeze, ameonyesha ujanaume. Ukimwangalia Hando yuko strong. Yuko strong, anacheka, anafurahi, lakini sisi tunajua machungu ya kuondokewa. Unajua kabisa huyu anauonyesha uwanaume, lakini ampumzishe mke wake, lakini Hando ana machungu ambayo hata ukimwangalia hivi usoni unajua kabisa huyu anakaa kiume, lakini machungu hayaishi.
Ampumzishe mama.
Ana kitu kizito sana. Mwenyezi Mungu ampe subra sana.
Hili swali sikutaka kuwauliza watu wote ambao nimefanya nao interview. Nikaona nimuulize Dr. Kumbuka kwa sababu Udugu ana uwezo wa kulizungumza ili hata wakija mbele yake ana uwezo wa kupambana nayo. Wasanii wamekuwa sio watu wa kujitoa sana kwenye matatizo. Hili we kwako unalionaje?
Sasa ilikuwa ni fashion hii. Hii sio fashion, kuna sehemu zao za kwenda kutrend. Sasa hapa ukija utatrend na nini? Kuna matunda damu, kuna machungwa, kuna maembe pale yamewekwa nje. Na msikiti wapo wa Mahamul. Watakuja kutrend kwa kipi? Lakini ingekuwa swala la kutrend, kwa sababu ukimzungumzia Hando unamzungumzia legendary mkubwa, mtangazaji mkubwa, yuko kwenye tasnia ya habari zaidi ya 30 years.
Yes.
Umeelewa vizuri eh? So wewe leo unakaa wanakuja kufanya nini? Ungewaona hapa wamekuja pie, ingekuwa jambo la msanii, ingekuwa jambo la kwenda kutrend, lakini huu msiba mtu kaondokewa na mkewe, ndio maana hujawaona. Na ndio maana huwezi kutokea hapa. Wanaangalia na sehemu za kutrend, wanaangalia sehemu za kwenda kuangalia, naam tukienda hapa tutaonekana. Lakini sisi tuliokuwa ndio tutakuja kumfariji ndugu yetu, kwa sababu tunajua madhuri yake, tunajua mabaya yake, na tunajua nini tumeshikana naye vipi na tumeshikamana naye vipi. Ndio maana tuko hapa. Wao wapaka kucha, labda saa hizo wako saluni wanachonga engo, na wengine labda wanaweka kucha. Lakini hapo huwezi kuwaona ndugu yangu, wanaangaliaga na misiba ya kwenda kutrend. Sio sisi mambo ya Kiislamu hatutaki mauzauza. Hatutaki mauzauza. Wana misiba labda wanaangalia misiba buffet. Buffet ziko ngapi, nyama ziko ngapi, kuku, lakini tuwe wazalendo. Ukimzungumzia Hando namzungumzia mtu ambaye legendary.
Na kuna watu wametoka kwenye game ya mziki kwa sababu ya sauti yake tu.
Course kabisa, amewatoa amewatambulisha, ndio maana nimekwambia. Lakini wewe huwezi kuwaona, wanaangalia na sehemu yao, nakwambia kweli ndugu yangu Simple, wanaangalia na misiba ya kwenda kutrend. Unaona vizuri, waende ukatafute trending kiki content, lakini hapa wakija watakutana na watu, kila mtu kwa huzuni, kila mtu kwa habari zake, watakutana nauza matunda hapa, matunda damu wapanga nje ya msikiti, watatrend na nini?
Content.
Ndio hicho unachojua, lakini wao wazalendo wakuja kwenye misiba ya watu.
Bana, maneno ya Dr. Kumbuka nadhani tumeyasikia kwa uzuri eh? Tuzingatie.